Kabla sijaendelea sana, nichukue nafasi hii niwatambulishe management na watu ambao nimeongozana nao. Sisi tunawafahamu nyie kwa urahisi zaidi, lakini nitaruhusu na mwenyekiti na wewe tuzungumzie maneno ya kuanzia, mwenyekiti wa Bunge wa Dar es Salaam, labda na introduction tu kama formality. Lakini kwetu sisi tumeongozana na Bwana Patrick. Patrick ni katibu wa TAMICO, shirika la nyumba. Tunafikiri ni vizuri tukawa tunahusisha pia chama cha wafanyakazi kujua yanayoendelea, inawasaidia wao kuzungumza kwa uzuri zaidi wakati mwingine kama sehemu moja, japokuwa wote tuko sehemu moja. Kwa hiyo ni Patrick Musa. Wa pili ni David Shambwe. Yeye ni mkurugenzi wa uendelezaji biashara, lakini anahusika pia na mambo ya masoko na uuzaji, mkurugenzi wa uendelezaji wa biashara. Anayefuatia ni Bwana Itandula. Yeye ni meneja kitengo cha habari na mahusiano. Na next ni Bwana Raymond Mlolwa. Yeye ni mkurugenzi wa usimamizi wa mikoa na utawala. And then tuna Susan Omari. Susan Omari yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano pamoja na huduma za jamii, Public Affairs and CSR. Next ni Daniel Inkia. Daniel Inkia yeye ni mwenyekiti wa TAMICO National Housing, lakini pia ndo mwenyekiti wa TAMICO wilaya ya Temeke. Anayefuatia ni Bwana Cosmas Kimario. Yeye ni mkuu wa kitengo cha hazina na mpango mkakati, usimamizi wa mpango mkakati wa shirika. Anayefuatia ni Bwana Hamadi Abdalla. Huyo ndo mwenye nyumba, ndo baba mwenye nyumba, yeye ndo msimamizi, mkurugenzi wa usimamizi wa nyumba, Director Property Management. Alafu next ni Bwana Felix Maagi, yeye ni mkurugenzi wetu wa fedha. Kwa hiyo bwana Mheshimiwa Mahanga, viatu vyako alafu vinakimbia line ile ile. Vinakimbia line hiyo hiyo bwana, msoma line. Kwa hiyo Bwana Maagi tuko naye pale. Alafu next ni Bwana Isaac Peter, yeye ni mkurugenzi wa kitengo cha ubunifu, ndo anashughulika na usimamizi, ndo internal consultant pia na ubunifu wa miradi yetu yote. Most of engineers na professionals wanakuwa na report kwake. Nyuma kule na Bwana Muungano Saguya, yeye ni mkuu wa kitengo, ni meneja wa kitengo cha mawasiliano, lakini yeye anahusika zaidi na shughuli za CSR kwa sababu CSR yetu iko structured na tunataka tu run across the country badala ya kukimbizana kila siku, na nitaelezea kidogo baadaye. Kwa hiyo tumefikiri tuwe na mtu specific. Kuna mtu nilimpa position yake ambayo ilikuwa ni wrong, bwana, ngoja kabla bwana Itandula, yeye ni marketing manager. Sasa nilimpa title isiyo yake. Wa mwisho kule ni Yahaya Chirani, yeye ni manager kwenye kitengo hicho cha Susan, lakini yeye anahusika zaidi na mambo ya public affairs, media na everything. Kwa hiyo hiyo ndo upande wa safu yetu. Naomba tena nichukue nafasi kuwakaribisha, lakini kabla sijaanza presentation nikaribishe mwenyekiti, yako machache uzungumze, alafu najua labda mengi tutayapata zaidi jioni au tunapo wind up au tunavyoendelea jinsi mnavyokuwa tunawahabarisheni. Karibu sana.
Mimi naitwa Abasi Zuberi Mtemvu, mbunge wa TMK.
Mimi naitwa Idi Azani, mbunge wa jimbo la Kinondoni.
Mimi naitwa Faustin Ndugulile, ni mbunge wa jimbo la Kigamboni.
Mimi naitwa Zarina Shamte Madabida, mbunge viti maalum kutoka Dar es Salaam.
Mimi naitwa Rita Mlaki, mbunge viti maalum kutoka Dar es Salaam.
Naitwa Makongoro Mahanga, mkurugenzi wa fedha mstaafu wa National Housing na mbunge wa Segerea.
John Mnyika, mbunge wa jimbo la Ubungo.
Susan Lipa, mbunge viti maalum kwa Dar es Salaam.
Kwenye few funds, hii wanapenda pia kuirefer kwamba mtaji nyumba ambazo hazijaisha Dar es Salaam thamani yake ni kubwa kuliko hela zote zilizoko kwenye mabenki. Kwa hiyo kumbe tatizo letu Tanzania sio uhaba wa watu kukopesha, lakini ni mfumo. Kwa sababu ukipita Masaki kule, nani Mbezi au Mikocheni B, unakuta kuna nyumba ambazo hazijaisha. Ukipita sijui Ubungo wapi unakuta nyumba ambazo hazijaisha. Huwa anasema tukadirie nyumba ambazo hazijaisha nchi nzima kwamba labda ziko 200,000.
Lakini kuna watu wanafikiriaga tu labda ni nyumba 500,000 au ni nyumba milioni 1 kwa nchi nzima, mikoa yote. Na tukadirie kwamba nyumba moja ina thamani ya dola 60,000. Nizungumzie tu kwa dola kwa sababu GDP zinakuwa kwenye dola na balance sheet ziko kwenye dola. Ukipiga hayo mahesabu kwamba ni nyumba 200,000 nchi nzima na nyumba inakuwa haijaisha mpaka baada ya miaka 5 au 10, ni sawa sana kwamba tunazungumzia bilioni 12. Mpaka mwaka jana mabenki yana thamani mtaji wao wote ni kama bilioni 8 hivi. Kwa hiyo Watanzania tuna hela nyingi ambayo imefukiwa, na nasema ni hela imefukiwa kwa sababu by then unakuwa hupati return, nyumba haijaisha, hujahamia. Lakini total housing deficit ya nchi nzima iko tunasema 3 million, lakini kwa kuogopa, ukweli iko around 3.8 million, kwa sababu mnamo mwaka 2001 ilipofanyika research ya UN Habitat ilionyesha kwamba tulikuwa na deficit ya nyumba 2.1 million. Katika 2.1 million kulikuwa na ongezeko la nyumba 200,000 kila mwaka na la mahitaji 200,000 kila mwaka, na katika mahitaji ya 200,000 kila mwaka supply ilikuwa ni less than 15,000. Kwa hiyo unakadiria kama 180,000 kila mwaka pengo linaongezeka. Kwa hiyo ukichukua miaka almost 10 iliyopita, 11, we are talking of 1.8 million. So it's over 4 million deficit tulionayo. Na ndio maana kweli wewe tunatembea mjini Dar es Salaam watu tumevaa tai, lakini ukiangalia watu wanakoishi hapana, ni tatizo. Na huwa naogopa kwamba siku moja wote wenye VX, wenye 4 wheel jamaa watakuja tugeuka siku moja. Sawa. Lakini ukija ukaangalia pia kwa demand yenyewe ni nyumba 200,000 kwa mwaka, na nimekadiria kwamba tuchukue mahesabu yale yale for mathematical purpose kwamba ni 60,000. Ina maana tunazungumzia 12 billion potential economy ambayo inaweza kufanyika kila mwaka kama tungekuwa tunaweza tukasukuma nyumba vizuri, na kama ingekuwa ni ajenda kubwa ya nchi. I think, can I have process? Kama ingekuwa ni ajenda kubwa ya nchi, lakini niseme tu wazi, feeling yangu na feeling yetu wengine na hata kwenye management na watu wengi niliowasikia hawaoni kama nyumba imekuwa ni ajenda kubwa. Lakini nafikiri ukiangalia kwenye nchi zingine nyumba ni siasa. Juzi Sarkozy kashindwa, mwenzie aliyeshinda alicho address kikubwa ni promise ya nyumba. The same in US ilikuwa ni promise ya nyumba. Ukija kuangalia urban population yetu sasa, nije ya mwisho hii, yani ukiangalia housing deficit ambayo tunayo ya nearly 4 million, ambayo kwa 3 million tunazungumzia 180 billion. Sasa labda nifafanue 180 billion. 180 billion inaiput nyumba kuwa the second largest sector ukiacha gold. Kwa sababu gold reserve tulikuwa tuna stand kwenye around 240, na hizi mpya ambazo labda tumegundua gundua in between inaweza kutupeleka kwenye 300 labda. The next sector largest in terms of value ni 180, kwa sababu 180 ni total potential ambayo ipo obvious kabisa. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia wanasema kwamba unapokuja kuangalia issue ya housing deficit tulionayo, ukiangalia mahitaji ya kila mwaka, ukiangalia population growth ambayo tuna grow almost 4 kama 2.8%, ukiangalia urban migration ambayo ina grow at 4.5, hii inatupa nafasi kubwa sana ya kiuchumi. Kwa hiyo ni janga kama hatutalitatua, lakini ni nafasi nzuri sana ya kiuchumi kama tutaitatua. Nizungumzie kidogo hili, nafikiri nalo ni muhimu tukilijadili. Mimi nilitaka nizungumze tu jinsi ambavyo hasara ambazo tuna hasara nyingi, lakini mojawapo nizungumzie kwenye time tu ambayo inatugharimu Tanzania. Na nataka nizungumze time kwa sababu ya factor mbili. Naangalia ni limit time, eh? Sijua timekeeper nani, but I'll limit myself, eh? Nataka niangalie kwa factor mbili kwa sababu kwanza it's either a poor, a rich, a president or a common man, wote tuna 24 hours. The only resource ambayo God was extremely fair to everyone. Lakini second, the only resource ambayo ukiipoteza you don't get it back again. Kwa sababu pesa ukipoteza you could acquire, unaweza kupata pesa next time. Nyumba yako inaweza kaungua ukaweza kujenga nyumba nyingine. Lakini when 9th of May has gone, there's no other 9th of May 2012. Because we never acquire it again. Sasa nikataka tuiangalie from a simple analysis sisi tulikuwa tumeifanya. Nikasema tunapoteza kiasi gani masaa yetu barabarani. Hii Dar West and North, hawa ni watu wanaotoka Kimara, Mbezi, huko ndo West kule. Na North wanaotoka Tegeta mpaka Mbezi mpaka Tegeta huko.
Asubuhi inamchukua mtu masaa 2. Na mimi mwenyewe nakaa Mbezi Beach kila siku asubuhi na masaa yangu mawili mazuri ya kuja mjini. Na nikikatiza mpaka wilaya zangu zote tatu ni 2.5 wakati mwingine. Kwa mwezi tuna siku 22 za kufanya kazi. Na tuna miezi 12 ya kufanya kazi. Na nikasema kwamba muda tunaopoteza, kwa sababu that is the prime time. It's not just a normal hours za usiku saa 6 saa 8. We are talking of a very very prime time ambayo ni saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Unazungumzia zile prime time au productive time kuanzia saa 10 jioni watu wanaporudi majumbani mpaka saa 1 usiku. Tuna lose about 1056. 1056 hours a year. Masaa 1056. Lakini nikasema mwanzo, na nilikosea hapa, nikasema masaa ya kazi ni 9, lakini actually sheria kumbe masaa ya kazi ni 8. Na katika 8 hapo hujazungumza ile lunch na mtu anapiga piga sambusa zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana yako machache zaidi. Lakini kwa haya ya 9 nikasema ina maana kumbe kwa masaa 9 ya kazi hizi saa ni sawasawa na masaa, ni sawasawa na siku za kikazi 117. Sawa. Sasa siku za kikazi 117, kama tumesema mwezi mmoja tunafanya kazi siku 22, ni sawasawa na kusema ni miezi 5 inapotea. Sawa. Na unamchukulia mtu ambaye atafanya kazi kwa miaka 35, ameanza kazi na miaka 25 mpaka 60, huyu mtu atapoteza miezi mingi 186. Hii ni almost asilimia 48 ya muda wake wa kazi, the prime time. Sababu prime time ni asubuhi ile mpaka jioni. Kwa kama tunazungumzia nchi ambayo tutapoteza masaa 48, asilimia 48 ya muda wetu mzuri kwenye traffic jam, ni very difficult kupata maendeleo serious. Leo hii ukitoka mjini hapa ukimtuma messenger wako kwenda Mikocheni B, ujue nusu ya siku imekwisha, kwa sababu hawezi kurudi. The economy cannot move. Na unfortunately kwa Dar es Salaam, that's where you have 50% ya GDP ya nchi. As I've said, ukinock off gold na nini ambazo yes zina contribute to GDP, lakini kweli ni uchumi ambao hauflow sana ndani ya nchi. Mwingi uko nje ya nchi. Kwa hiyo nikawa nasema unapoziangalia hizi statistics unakuja kujiuliza kwamba how much of this loss are we incurring? Sasa na sisi National Housing tunajiona kwamba we are part of a solution to resolve hii. Kwa hiyo hata wakati ule tunazungumza agenda ya kwamba lazima Upanga ijengwe and so forth. Lengo letu ni kwamba you must move the working class karibu na mji. Na wanaokaa huku ni working class. Wanaokaa Mwenge, Mbagala, sijui Kimara, Sinza, Ukonga, Temeke, maana hizi ndio kidogo zina unafuu, lakini hawa wako mbali zaidi. That's a working na ni local working class. Na ndo maana hata ilipokuja agenda ya kwamba nyumba za Upanga zisiuzwe, tulikuwa tunaiangalia from this context kwamba tengeneza nyumba, hamisha enough working class waende hapa. Hiyo ni part ya solution. Solution ya pili ni sisi kwenda pia kutafuta another satellite centers ambazo tutazungumzia satellite centers gani ambazo tunajaribu kuzifanyia kazi, na tunaziona hizo ndio realistic solution. Lakini tunaweza tukasema tujenge ma flyovers, it doesn't help, wote tutakwama Selander Bridge. Where do you go? You move very quick, unakwama Selander Bridge. Kwa hiyo those are the obvious challenges ambazo tunazo, na tukafikiri nizungumze tu from the context ya time na kwamba why then this country needs to change. Ukiangalia size ya housing financing system kwenye nchi zilizoendelea, madeni yote ya nyumba yale ukiyajumlisha ni makubwa kuliko GDP yao. Sasa nizungumze tu nchi chache. US hii ilikuwa ni on around 202, it increased by 207, ikapungua baada ya ile crisis ya 208. Lakini kwa nchi kama US, mikopo ya nyumba ni 60% ya uchumi wao, ya GDP. Sasa na hapo nazungumzia a very meaningful mauchumi makubwa. Denmark of course ilikuwa extreme above 70. Unapozungumzia UK ilikuwa around 62% ya GDP. Na ukiangalia, that's the truth. Mtu wa kawaida UK, Mheshimiwa Ndugulile, je, umesoma soma huko I presume. Mtu wa kawaida kule, wa kawaida uchumi wake anaotegemea zaidi ni kwenye nyumba. Amepanga nyumba, baada ya muda thamani imepanda, aiuze aende anunue kwingine au ai sell out aende akamortgage tena ya chini and so forth. Na ndivyo uchumi ambavyo umekuwa ukienda. Otherwise uchumi umeshikwa na watu wachache ambao ni billionaires, ni wafanyabiashara wakubwa. Sasa hii ni kwenye upande kama tunasema tunataka tuzige nchi zilizoendelea, then hatuna sababu yote kwa nini tusigeukie nyumba. Kwa that is an obvious thing. Lakini pili, nije nizungumze kwenye hii population ambayo hii mimi inanitisha kidogo. Inanitisha na nilifikiri ina karibuni.
Inanitisha na nilifikiri waheshimiwa, ni kitu ambacho tunaweza tukakitizama vizuri. Leo kwa mwaka 2000 Afrika kwa makazi ya mjini, urbanization, tulikuwa tumewazidi only North America kwa urban population. Kwa hiyo tumewazidi North America pekee. Lakini mwaka 2030, 2030 wengi tutakuwa hapa. Na wengine wanajipanga kabisa 2030 watakuwa wapi. Lakini 2030 Afrika itakuwa ni bara la pili kwa wingi wa watu mijini. Kinachonitisha ni kwamba hakuna correspondence, hakuna uwiano wa kuzijenga hizo nyumba mjini ili kuwakaribisha watu. Na there's no way utawastop people from moving to village kuja mjini. You cannot stop. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia makazi ya watu wanaoishi ni very dangerous. Siku moja waheshimiwa bunge mkiwa tayari tukasema tufanye wote ziara, maana sisi National Housing ili upite nyumba zetu za Kariakoo huwa tunakubaliana na hawa watu kwamba tunapata dina usiku saa 3, saa 4 ndo tunazipitia kwa sababu kunakuwa hamna traffic. Ni mtaa wa Tandamti. Tandamti. Ukipita Tandamti hata leo hii, uzuri pako safe, huwezi kuvamiwa. Ukipita Tandamti kwenye yale maduka ya National Housing waliopanga Wahindi wale, watu wamelala wamebanana. That's I've seen it in my eyes more than 3 times. Na ikanikumbusha zamani mimi nilikuwa tuna share vitanda na kitanda chetu kilikuwa cha banko kile. Sasa banko ikishachoka choka ile, mnajikuta wote mnadidimia pale katikati pale. Mnadidimia kabisa. Na nikaona jamaa yani ni kama vile wameminyana wako kwenye banko sasa, hawana neti, hawana nini. But that's a risk we are going through. Na ndio maana nchi hii mtu akija katokea aka incite tu hawa watu, there's no control. And it's very simple kwa incite. Na it goes back kwa wenzetu Kenya waliowakumba in 2007. Kwa sababu ni Kenya what happened, fujo hazikutokea Muthaiga. Fujo hazikutokea Westland. Zilikuwa zinatokea Mathare. Na kunaitwa Kibera, yes, Kibera. Zilikuwa zinatokea Kibera kwa sababu those guys have nothing to lose. And that's the same phenomenon ambayo we may go across. Na therefore you cannot even rule such a country. Kwa hiyo nafikiri kwamba hii is an obvious, is a World Bank statistics which is a true. After all, we are the growing population kama tulivyoonyesha Tanzania 4.5% tuna grow urbanization, all across Africa na grow urbanization, lakini there is zero, no correspondence kabisa, correlation ya nini kinafanyika. Na hii nafikiri ita shake this continent unless some other countries start doing it deliberately kabisa. Kwa hiyo ukiangalia, if you look on this, this is a UN Human Development Index, inaonyesha Tanzania we are one of the poorest countries. Na mimi nasema ukiaddress to housing, this country starts changing. Na it starts changing even from the people cultures. Lakini tulichokuwa tumekiangalia kama shirika, tuliangalia vitu vinne tulipokuwa tunatengeneza strategic plan ambayo nitashare nayo kwa ufupi sana. Moja, tuliangalia swala zima la soko, nyumba zilizopo, deficit, supply na kila kitu. Na tukafikiri kwamba then tujiwekee malengo yanayoenda vizuri. Lakini nyingine tulikuja tukaangalia perception, public perception ya National Housing. Tulikuwa na public perception nzuri, lakini pia kuna mbaya. Nzuri ndio ile kwamba bwana, nyumba za National Housing ukienda ziko very stable, zina very good location, it's very cheap, ni za Mtanzania wa kawaida and so forth. Lakini mbaya ndio ile ambayo kulikuwa na accusations za corruption and so forth. Na sisi wengine tumeingia clean, lakini baada ya miaka miwili mitatu hii unaweza kukuta tukavaa hilo gwanda. Kwa sababu ni perception iliyopo inawezekana wakati mwingine ilikuwa supported na ukweli au ilikuwa supported na ukweli. Kuna government expectation ambazo tulikuwa tumeziangalia tukafikiri kwamba ni vema nazo tuziaddress tunapotengeneza strategic plan yetu, lakini tukaja kuangalia swala zima nyumba zinaweza zikachangia vipi uchumi wa nchi. Basi tukasema hayo yote ndio yawe msingi wa kutengeneza shirika letu. Lakini nilizungumzia shirika letu kwa ufupi au shirika lenu kwa ufupi. Sasa hivi tuna nyumba kama 2389. Tumefanya stock, tunafikiri tunayo idadi nzuri, lakini tunajua tunaweza tukabahatisha nyumba moja mbili zingine ambazo labda zimepotea. Recent tumegundua gundua vichache. Apartments tunazo kama zaidi ya 17,000, lakini kikubwa nizungumze hapa kwamba kwa capital base, mtaji halisi actually sasa hivi ni 1 point, kwa sababu ya exchange rate iko 1.1 billion. Sasa 1.1 billion, huna kampuni in East Africa yenye mtaji wa 1.1 billion. Neither huna kampuni ya real estate sector ambayo ina mtaji huo, lakini 1.1 tunazizidi kampuni zote, be it PPF, pension, NSSF, TANESCO and everything, based on a capital base, be it CRDB, whatever. Maana CRDB wana 2 billion, 2 trillion, lakini it's a balance sheet, not their capital base. Kwa hiyo wanasema kwamba ni kitu ambacho Watanzania lazima wakijue ili wa ask for the right accountability or the right support or the right exploitation ya hii resource yao. Niseme kumekuwa na very strong political will ya kusupport na legal environment sasa hivi, yeah, ni very conducive either kwa National Housing au kwa other developers, especially baada ya kuwa mlizipitisha zile sheria zetu bungeni. Tulipokuwa pia tunatengeneza hiyo strategic plan, tulienda tukafanya SWOT analysis, tukaangalia strengths zetu tulizonazo, weakness, opportunities, tukaangalia pia threats ambazo wakati huo tulikuwa tunaangalia mpaka from political interference, tukawa tunaangalia kwenye inability ya sisi ku access loans, lakini tumeifanyia kazi, at least we are getting better. Default on rent payment ambayo we've taken a very strong position, and so many others, lakini every aspect tulijaribu kuiangalia. Lakini the most important pia tulienda tukaangalia kwenye risk analysis. What are the risk analysis tunapozungumzia hiyo strategy yetu na biashara yetu kama National Housing, ambayo tukaziangalia zote based from high priority, second high priority and low priority in both aspects, kuangalia jinsi gani strategy yetu inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo hiyo kidogo ilifanyika kwa kuangalia yote hayo. Nizungumze tu kwamba the mission statement na baki ile ile ambayo iko kwenye act, lakini kikubwa ambacho tulikuja na ni wafanyakazi walikitengeneza wenyewe kwa ujumla wao, tulikusanya kundi la mameneja kama 70. This time around ilikuwa ni coming around with the core values. Tunasema maadili ya msingi ya mwana National Housing. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tulikuja na maadili yetu ya msingi ambayo tunafikiri kwamba kila mwana National Housing aweze kuyafanya. Lakini haya maadili ya msingi yalijikita kwenye vitu vitatu. Yalijikita kwanza kwa kuangalia matatizo yetu ya leo, lakini kwa kuangalia wapi tunataka twende. Kwa hiyo moja, tukasema tunataka walau kuwe na high professionalism, jinsi ambavyo tuna approach wateja wetu, jinsi ambavyo tuna run vitu vyetu. Nafikiri kumekuwa na very good progress, some improvement bado inahitajika. Efficiency, kwa sababu kwa miradi ambayo tunaizungumza sasa hivi kama ufanisi wa kazi hatukuongeza, hatuna uwezo wa kuweza kufanya hayo. Sana sana tutaliingiza shirika kwenye madeni ambayo hayata rudishika. Teamwork, na tukasema tuwe na teamwork kwa ajili ya kutimiza yale malengo tuliyokubaliana, not teamwork kwa ajili ya self interest zetu. Lakini innovativeness, tunafikiri pia kwamba tusipokuwa wabunifu then hatuwezi kufanya yale ambayo tumepanga kuyafanya. Transparency, we are trying hii kwamba lazima tu improve ili baadaye iwe very clear mtu kutaka kuingia ubia na National Housing process zikoje, unapotaka kazi National Housing ikoje, tenda ikoje, yaani kusiwe na any hidden agenda. Kwa hiyo nao tumekuwa tunajitahidi kuifanyia kazi. Lakini mwisho ya yote integrity. Sasa integrity ni rahisi kuisema, ngumu sana kuitekeleza, lakini tunasema kwamba lazima ifanyike. Na yote haya tunachojaribu kukifanya sasa hivi sasa ni kwamba wakati unaweza kuwa na definition nzuri ya hivi vitu, namna ya kufanya utekelezaji wake inakuwa ni challenge. Na hiyo ndio tunayoifanyia kazi kwamba mwisho wa siku iwe ni part of our DNA ya mtu wa National Housing. Kwa hiyo tuna maadili sita, lakini pia tulijiwekea malengo ya shirika sita. Na niyazungumze haraka haraka malengo ya shirika. La kwanza ni kwamba tunataka tuwe mwendelezaji mkuu wa rasilimali, lakini ndani ya hii tuliweka lengo la kujenga nyumba 15,000. Najua ni challenge kubwa sana kwa sababu tayari tumepoteza miaka miwili. Mwaka miezi 18 nimepoteza kwenye restructuring ya shirika. Miezi 6 kutengeneza strategic plan, miezi 6 ingine kufanya recruitment, na hawa bwana wanakuja wana settle in, lakini nafikiri tayari hiyo miaka miwili baada ya kupita sasa tuko kwenye nafasi nzuri ya kuanza kufanya uzalishaji. Kwa hiyo inaweza ikawa na athari ya kutimiza 15,000, maana mwanzo tuliangalia kama immediate tunaanza. Lakini ya pili tukasema ndani katika kutekeleza hilo, of course tunatakiwa tu raise enough money. Uzuri ni kwamba tumekuwa na good appetite kutoka kwenye mabenki. So far nikiangalia benki zote ambazo ziko tayari kutukopesha tunakadiria up to 300 billion tunaweza tukakopa, lakini uwezo wetu sasa hivi based na kipato chetu, nilisema ni shirika tajiri, lakini pia ni shirika maskini sana. Maskini kwa sababu halina mtiririko mzuri wa pesa. Kwa kodi zetu tulizokuwa tunazitoa and so forth, mtiririko ulikuwa bado ni mdogo, na ukiangalia kwa matumizi yaliyokuwepo. Lakini tunafikiri kwamba kwa mahesabu yetu at least mpaka bilioni 200 tunaweza tukakopa. So far tayari tuna mikopo ya kama bilioni 136, eh?
17.
170, yeah, fine, plus the last one. Fine. Tuna mikopo kama ya bilioni 170 ambayo hatujaanza kuitumia, tulichotumia ni bilioni 48. Lakini hii mikopo yote ni strictly kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Na the way mabenki yanaingia na sisi kwenye hiyo mikataba ni kwamba hela haiji moja kwa moja kwetu, inakwenda kwa contractor. Kwa hiyo unatupa invoice, umemaliza kazi yetu, Benki na kulipa straight away. Operational costs zetu zinaenda kwenye mapato yetu ya kawaida ambayo hatuna shaka wala hatuna tatizo. Lingine ilikuwa ni kuimarisha kuwa msimamizi mzuri wa rasilimali zetu wa nyumba, so to call. Na katika hili nasema basi tujitahidi tuwe reputable real estate manager, lakini to improve housing allocation. Kumekuwa na some improvement. Wakati mwingine tunaambiwa tunapaka tu rangi nyumba, lakini hatufanyi matengenezo ya halisi ya ndani. Lakini nafikiri kazi inafanyika mpaka ndani, lakini haiwezi kwenda kwa mkupuo huo kwa sababu nayo ina challenges za financing, lakini nafikiri kumekuwa na certain good improvement ambayo imekuwa inaendelea. Kulikuwa na swala zima la kuongeza kipato cha shirika na kodi tumeziongeza, na wakati mwingine kumekuwa na lawama na nafikiri malalamiko mengine hata wapiga kura wenu watawaleteni. Kwa hiyo na tunaweza tukasikia kwenye kikao kijacho tena, lakini sawa, lakini nitaelezea vizuri baadaye na analysis ambayo ilifanya. Tulipofanya analysis, kodi zetu sisi tulikuwa tunachaji kati ya 5% mpaka 25 ya soko. Tulichokifanya na katika Hansard, waziri alipoleta presentation mwaka jana na baada ya bodi kupitisha, ni kwamba baada ya mwaka 2015 tungependa National Housing wao wanachaji 85% ya soko. Kwa hiyo hatutafikia 100%, lakini siku zote tuishie 85%. Kwa hiyo hii tuna hii miaka mitatu ya kwenda kupandisha kodi. Na hatua ya kwanza ilikuwa ni kwamba tuzipandishe kodi zetu ziende kati ya 25% mpaka 60. Kuna watu ambao labda walikuwa 10% wameenda mpaka 25, kuna watu ambao wako chini kabisa wameenda mpaka 60% kutegemeana na maeneo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo especially ya Oysterbay tumeenda tunapandisha, ya katikati ya mji tunaenda tunapandisha, lakini tunafikiri bado ukilinganisha na bei ya soko bado tuko chini. Nizungumzie la tatu haraka haraka, ilikuwa ni kuimarisha utendaji kazi wa ndani na control mechanism zetu. Kwenye hili nafikiri tumeenda tukiwa na good progress. Kwenye human resource, yote haya tunaweza tukazungumza, lakini of course kuangalia wafanyakazi nao ni tatizo. Lakini kwenye human resource nayo tumeenda tumefanya vizuri. Of course kulikuwa na restructuring ambayo imefanyika, development capacity inafanyika vizuri na improvement ya staff packages imefanyika vizuri sana sasa hivi. Lakini pia kulikuwa na hili ambalo ni gumu kidogo ku review na ku improve all contracts. Pia na legal environment. Kwenye legal environment tulikuwa tunazungumzia ku change act yetu. Nafikiri katika act mbaya za mashirika ya umma ya National Housing ni ngumu katika mashirika ya umma. Kwa hiyo most of the time inategemeana sana waziri anaangalia vipi, ana mtazamo upi na DG ana mtazamo upi na wanaelewana vipi. Hawa watu wakipishana sana shirika halisongi popote. Na tunafikiri kwamba wizara inatakiwa ibaki kusimamia policy na bodi na shirika viende proper, lakini kusiwe kabana. Leo sheria ya shirika leo inasema kwamba a minister may direct in general or in specific and the board and management shall act. Huna sheria ya namna hiyo. Kwa hiyo waziri anaweza kuagiza lolote kwa ujumla au kispecific na management na bodi watatekeleza, sio mtajadiliana tena, shall. Sasa unapokuwa na sheria za namna hiyo ni ngumu sana, kwa sababu mwisho wa siku, kwa mfano wawili hawaelewani, wako kwenye loggerheads, you are totally stuck. Of course hizo sheria pia zinagombana, kwa sababu pia wakati mwingine una empower board na unaambia board iko accountable kuongeza shirika na inatakiwa iongoze kwa policy. Wakati huo huo huyu unamruhusu kwamba anaweza akadetermine on specific or in general, na huyu mwingine anatakiwa hupaswi kuhoji. Kwa hiyo ni sheria ambayo tulikuwa tunataka tuirekebishe. Tulishaipeleka, tulishaitengeneza, tulipeleka wizarani. Nafikiri wametuletea recommendations. Martin hapo wameshatuletea recommendations zao ambazo na sisi tunaziangalia, tunazipitia, alafu tuzipeleke tena ili tuone ifanyike kazi. Lakini ni situation ambayo unasema it's not health, kwa sababu haya tunayozungumza ungependa yafanyike, sio kwetu sisi, yaingie mpaka kizazi kijacho au management ijayo iweze kuicare out. Otherwise unaweza kufanya kitu kizuri ambacho kinaishia kwenu, wengine wakija kinakuwa kime crash. Kulikuwa na swala zima la mikataba ya nyumba, mikataba.